Wa skimu ya umwagiliaji Igomelo, sisi tunajishughulisha na kilimo cha vitunguu, nyanya, mahindi na mpunga, lakini hasa kilimo tunacholima sisi ni vitunguu. Kwa upatikanaji wa vitunguu katika skimu yetu, vitunguu vinapatikana. Mwaka jana hali ya hewa haikuwa mbaya sana, ingawa tuliathirika sana na wadudu ambao walisababisha kipato kikashuka. Lakini kwa hali ya mwaka huu hali sio mbaya, hali ni nzuri, vitunguu vinaenda vizuri kama mnavyoviona. Hali inayoridhisha kwamba mavuno yatakuwa mazuri. Lakini shida ambayo ipo au changamoto ambazo tunapambana nazo hasa ni swala la soko. Soko limekuwa ni tatizo, tunalima lakini hatujui wapi tutauza. Lakini kitu kingine ambacho tunapambana nacho ni swala la pembejeo. Pembejeo zipo, lakini kuna wakati zinakuwa hazipatikani, kuna wakati zinapatikana, lakini bei elekezi za serikali hazitumiki. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa kwa wakulima, na hiyo inasababisha wakulima wa hali ya chini washindwe kuzalisha kwa sababu mbolea bei hazieleweki. Kitu kingine kikubwa ambacho tungeiomba serikali itusaidie, kwamba serikali tunaomba itusaidie suala zima la soko. Eneo hili tunalima vitunguu sehemu kubwa, hasa skimu ya Igomelo, lakini na maeneo mengine ambayo ni jirani zetu. Lakini soko maalumu hatuna, manake walanguzi wanakuja hapa wanawatumia madalali. Madalali siku zote wanashusha sana bei za vitunguu, manake mfanyabiashara anakuja na bei yake halisi, akishafika kwa dalali, dalali naye anapanga bei yake. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto kubwa la soko. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie soko kama ilivyokuwa Singida, kwa sababu wenzetu wanavuna wanapeleka sokoni kitunguu na wanunuzi wanakwenda kununua pale sokoni. Hivyo tungeomba serikali tusaidie swala zima la soko.
Naitwa Daniel Samuel Mkomi, ni mkulima wa vitunguu katika skimu ya umwagiliaji Igomelo. Sisi kwa mwaka huu hali ya vitunguu kwa kweli imekuwa ni nzuri, mazao ya shambani yanaendelea vizuri, hayana tatizo lolote. Lakini tuna changamoto ya upatikanaji wa pembejeo. Pembejeo zimekuwa ni gharama sana, halafu hata upatikanaji wake sio mzuri sana. Lakini sasa pamoja na hizo pembejeo tuna tatizo moja la soko. Soko limekuwa halipatikani kwa urahisi, hasa vitunguu vikiwa vimepatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kama kuna uwezekano itutengenezee soko ambalo linaweza tukawa tunauza kwa bei sio ya kupitia kwa madalali, tuwe tunauza soko kama vile masoko mengine ambapo yametengenezwa, kwa mfano kama Singida, wenzetu wale soko lao limekuwa sio kama la kwetu sisi. Na hasa hata hizi pembejeo na zenyewe ziwe ni bei moja, yani ziwe na bei ambayo ni elekezi kutoka serikalini. Hiyo itatusaidia sisi wakulima kufanya kazi zetu kwa ufasaha zaidi.
Selemani Kiwele, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Tulikuwa tunaomba serikali mtusaidie, tunaomba soko la vitunguu, wenzenu tunapata shida kupitia kwa madalali. Tunaomba serikali mtusaidie.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.